Nilikuwa najaribu kusema hivi, baada ya kuwa Farao ameota ndoto na ile ndoto akawa hawezi kuielezea, hawezi akaijua, lakini akamuita Yusufu. Yusufu akatranslate ile ndoto ya kwamba kutakuwa na miaka 7 ya shibe, lakini pia kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Kile ambacho Yusufu alianza kukifanya, alianza kuweka hazina, alianza kuweka account, alianza kuweka akiba. Na akiba ambayo alianza kuiweka ni akiba ya chakula. Ukisoma kwenye kitabu chako cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, nataka usome kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 14 pale. Hapo ndio utaona vile Yusufu alifaidika sana kwa sababu ya zile hazina ambazo aliziweka za chakula. Maana maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati wa Misri walikosa chakula kabisa. Kwa hivyo akawaitisha pesa zote ambazo walikuwa nazo, akazikusanya zote, akawapea chakula. Maana chakula kilikuwako, alikuwa amekusanya chakula kingi. Tena wakawa wameishiwa na pesa, akawaambia leteni mifugo yenu yote. Mifugo ikaletwa, akabadilisha na chakula, kwa sababu alikuwa anajua umuhimu wa kuweka account. Baada ya pale wakaishiwa na mifugo, Yusufu akawaambia sasa nitanunua viwanja vyenu ndio niwapee chakula. Ukafika wakati mpaka Yusufu akanunua viwanja, akanunua kila kitu ambacho Wamisri walikuwa wamekimiliki kwa sababu ya nguvu ya kujua kuweka hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mstari mmoja ambao Wakristo wengi wameusoma, lakini ule mstari unawapelekea Wakristo wengi washindwe kuweka hazina. Na nadhani huu mstari ni usome kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kufundisha hii somo akaniambia, mbona mchungaji uko kando na kile ambacho kimeandikwa kwenye maandiko? Nataka nikufundishe ndio na wewe uelewe. Kwenye kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango wa 6:19. 6:19 inasema hivi, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinavyoharibu na wevi huvunja na kuiba. Huu mstari umetumiwa sana na watumishi wengi. Wanasema, maandiko yanasema msiweke hazina duniani. Lazima uelewe huu mstari unamaanisha nini kwenye Biblia. Maana usipouelewa utaishia kuta usave, na ujue kwamba Mungu mwenyewe nimekusomea kwenye maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Zaburi 135 na mstari wa 7 nikakwambia kwamba Mungu anasifu hata upepo ambao unapumua. Ni kwamba Mungu amesifu huo upepo ili kwamba usije ukakosa oksijeni kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mstari unamaanisha nini? Kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo ama kutu viharibuvo, na wevi huvunja na kuiba. Lakini ukisoma hapa mbele maandiko yanasema hivi, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, na wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kile ambacho hiyo verse inajaribu kufundisha hapa, inajaribu kulinganisha ni wapi ambapo unafaa kuweka udhamani wako katika kusave ama kuweka hazina yako. Haimaanishi kwamba haufai kuweka hazina hapa duniani, lakini inamaanisha ni wapi sana sana unafaa kutilia maanani sana. Na hapa ndipo kunatokea kitu kinaitwa ulinganifu wa udhamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulinganifu wa kitu kinaitwa udhamana. Hapa Yesu anajaribu kulinganisha, anaangalia, anaona kwamba hao watu kama wakiweka mali zao hapa duniani, nondo na kutu wataharibu, zitaisha tu bure, na baadaye wataenda mbinguni, na mbinguni ndiko watakaa milele. Kwa hivyo badala ya waweke mali zao hapa, wanafaa pamoja na kuweka hapa duniani, lakini wakuwe na akaunti hapa. Pamoja na kuwa na akaunti hapa duniani, ni vizuri pia wakuwe na akaunti kubwa kule mbinguni, wajitengenezee hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa naongelea kuhusiana na kitu kinaitwa ulinganifu wa udhamana. Na hapa ndio utakuja kuelewa kwamba tunapoongelea kuhusiana ulinganifu wa dhamana, tunaongelea kuhusiana na vitu vichache ambavyo utaelewa. Kwenye Biblia yako utakuja kuona Kwamba kwenye kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 9 kuna wakati Yesu alisema kwamba msimuite mtu baba, lakini ina maana kwamba hufai kumuita baba yako mzazi baba kweli? Wewe uko na baba wa kambo, ina maana hufai kumuita baba? Hapana, unafaa umuite baba. Lakini Yesu si eti kwamba alikuwa anatoa ile katazo eti kwamba watu wasimuite mtu baba yeyote, lakini alikuwa anajaribu kulinganisha baba wa mbinguni na baba wa hapa. Kwa hivyo ile verse ambayo inasema msijiwekee hazina duniani, si eti kwamba inakataza usiweke hazina, lakini inajaribu kulinganisha udhamana, ni wapi uweke hazina yako na ni wapi uweke kidogo, wapi ambapo uangalie sana kule utaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 4, hapo ndio utakuja kukutana na Petro anawaambia kwamba kujipamba kwenu, anawaambia mabinti, anawaambia kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, lakini kuwe kwa utu wa ndani, utu wa moyoni. Si eti kwamba hapa Petro anajaribu kuwaambia mabinti wasije wakajipaka lipstick, wasije wakavalia nguo nzuri, hapana. Lakini anawaambia mnapojipamba nje, angalieni sana ndani. Inaitwa ulinganifu wa udhamana. Ni wapi uangalie sana, ni wapi uangalie sana kuliko pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anaposema jiwekeni hazina mbinguni, na anasema msijiwekee hazina hapa duniani, haimaanishi kwamba hufai kuweka hazina kabisa hapa duniani, lakini unafaa uangalie sana na mbinguni. Na hizi fezi za Biblia zimefanya wachungaji wengi wakatengeneza dini zao, wakatengeneza madhehebu yao ambayo wako na sheria ambazo ukiziangalia hapa sio Mungu anaabudiwa. Ni sheria imewekwa, na kwa sababu iko kwenye Biblia na walisoma bila kuelewa ikawafunga. Ujue sheria ikiwekwa huwa inazaa dhambi na dhambi huwa inazaa mauti. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuwatoa pale ndio nifafanue ile verse. Kwa hivyo kuweka hazina ni kitu cha maana sana kwa kila Mkristo. Sasa kila verse kwenye Biblia ambayo utaiona mara nyingi inakuanga either inalinganisha vitu ama inatoa katazo kwa sababu ya muda fulani ambao umewekwa. Kwa mfano, kuna wakati Yesu kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 9 na mstari wa 14, Yesu alikujiwa na mitume wa Yohana ama wanafunzi wa Yohana. Wale wanafunzi wa Yohana wakamuuliza Yesu, kwa nini ninyi hamfungi? Yesu akawaambia kwamba wakati ule ambapo hawa wako na bwana harusi hawafai kufunga, lakini kuna wakati utafika watakuja kufunga. Alitoa katazo hapo wanafunzi wake Yesu wasifunge kwa sababu wako katika wakati wa harusi. Ina maana kwamba walifaa kufunga lakini sio muda sahihi. Kwa hivyo kuna katazo zingine ambazo ziko kwenye Biblia lakini zinakatazwa aidha kwa sababu ya ulinganifu wa udhamana, lakini kwa sababu ya muda. Muda sio sahihi wa kufanya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiangalia kuna wakati Yesu kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 na mstari wa 4, anawaambia wanafunzi wake, mnapoenda msibebe chochote mnapoenda kuhubiri Injili. Maana aliwaambia enendeni mkahubiri Injili. Lakini ukiangalia huyo huyo Yesu kwenye kitabu cha Luka 22:35 anawaambia kuna wakati niliwaambia msibebe kitu mnapoenda kuhubiri Injili, lakini saa hii sasa nawaambia yule ambaye ana mkoba. Nataka nisome hiyo verse, nataka nisome hiyo mistari kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 3 anasema hivi: enendeni, angalieni na watuma kama mwanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Kwa hivyo hapa Yesu si eti kwamba alikuwa anasema hivyo eti kwamba watu wasije wakabeba mkoba, wasije wakasevu. Hapana, alikuwa anasema hivyo kwa sababu ilikuwa ni katazo la muda fulani, sio kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni katazo ya ule wakati, lakini ndio maana utaona 22:35 huyo huyo Yesu anawaambia kuna wakati niliwaambia kwamba msibebe chochote, lakini saa hii nawaambia sasa mnafaa mbebe mikoba, mbebe vitu na muende mkahubiri injili navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii ni katazo la muda.